Wakati huo huo, Rais William Ruto amewaonya Azimio dhidi ya maandamano akisema wasidhubutu kufanya uharibifu wa mali ambao ulishuhudiwa wakati wa maandamano walioandaa awali. Haya yanajiri saa chache baada ya Raila kurejea nchini na kuandaa mkutano wa kisiasa Kibra. Azimio wakikariri msimamo wao wa kurejelea maandamano Jumanne. Haya yanajiri huku kamati ya pamoja mazungumzo upande wa Kenya Kwanza ikitaka mkutano wa wenzao wa Azimio kusuluhisha maswala tata. Daniel Kariuki na taarifa zaidi.
Baada ya Azimio kutangaza kuwa watarejea maandamano wiki ijayo, Rais William Ruto amevunja kimya chake kuhusiana na swala hili. Rais ameshtumu kinara wa Azimio Raila Odinga kwa maandamano haya, akionya kuwa hatakubali upinzani kusambaratisha amani.
Na mimi nataka nitangaze hapa leo ya kwamba haitawezekana tena. It is not possible for us to allow a few people to destroy property, to destroy people's business in quest of their own interests and in quest of their own selfish issues.
Rais aliyeonekana mwenye ghadhabu amedai kuwa upinzani hautaki kusuluhishwa kwa masuala yanayokumba taifa ambayo ametaka yasuluhishwe na wanajificha kwa maandamano.
Ati kwenda kulete fujo. Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya, na kama mnataka kuendelea mtajua hamjui. Yes, enough is enough.
Tunataka kuambia huyu mzee, wewe kwenda pumzika, patia rais wetu nafasi afanyie Wakenya kazi. Tuko na ile makubaliano tulikubaliana, rais apewe nafasi atekeleze kazi yake, na nyinyi mngoje, mtakuja uchaguzi ujao. Tumekubaliana.
Kinara wa Azimio Raila Odinga alirejea nchini Ijumaa na kuelekea moja kwa moja Kibra kwa mkutano wa kisiasa. Ruto ametaka Azimio kujihusisha na mazungumzo kupitia bunge.
Tumekubaliana juu ya mambo ya mazungumzo, tukubaliane vile tunaweza kupeleka Kenya mbele, lakini kama hamutaki mazungumzo, hatuwezi kukubali mtu yeyote kwa sababu yeyote kuendelea kuharibu mali ya wananchi.
Rais alizuru kaunti tatu akizindua miradi kadha wa kadha, ambapo amesisitiza bei ya bidhaa muhimu itashuka.
Wale majamaa waliofikisha bei ya unga 230 saa hii ati wanatufanyia maandamano. Mimi nauliza wewe mtu ya Rongai, hata ukiweka sufuria kwa kichwa miaka 3, bei ya unga itapungua?
Na tunataka tupambane ili gharama ya maisha ishuke chini. Hapo ndio lengo letu. Asante sana, na mimi najua tutatoboa kama Wakenya tukisimama pamoja.
Haya yanajiri huku Azimio ikidinda mwaliko wa Kenya Kwanza kufanya kikao kusuluhisha swala ambalo lilionekana kukwamiza juhudi za mazungumzo. Upande wa Kenya Kwanza ukiongozwa na mwenyekiti wake George Murugara ulisema kuwa walikuwa tayari kuondoa Adan Keynan kama mwanakamati kuwezesha mazungumzo kuendelea, lakini kutaka vilevile upande wa Azimio kumuondoa mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing. Hata hivyo, mwenzake wa upande wa Azimio Otiende Amollo amemwandikia Murugara akidinda kufika kwenye kikao hicho, huku nipe nikupe ikizidi kati ya pande zote mbili. Daniel Kariuki, KTN News.